Kitu cha kwanza kilionifurahisha sana ni kuangalia gisi watoto wa mayatima wanavyofurahi. Kwa kweli sisi tulipata wazazi wa kutulea, tunasema alhamdulillah. Kuna wengine wakupata bahati hiyo, lakini kwa kuwa sisi tuko hapa na tunajaribu kuwasaidia kama gisi wazazi wetu walivyotusaidia, kwa kweli hilo jambo linanifurahisha sana, na Mungu azidishie la heri kila mtu wote aliyejitolea katika jambo hili la kusaidia watoto wa mayatima.
Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sasa, furaha sana na kuzidi kuwaombea vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango za kheri, milango za baraka, ili waendelee hata zaidi ya hivi ambavyo wamevifanya waweze kufanya katika siku za usoni insha Allah.
Masha Allah.
Hali ya Buterere ni hali ngumu ya kutatanisha, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawa amechagua hii kata ya Buterere watie Halaqah School ili watoto wa Buterere na wenyewe waweze kunufaika. Kwanza unajua ukikuta barabarani utakuta watoto ni mara nyingi sana ni watoto wa Buterere ndio wako wanazurura mabarabarani, wanazurura mijini. Kwa kweli hata mimi nilikuwa inaniuzi.
Mimi kwangu najisikia faraja sana kuona kile tulichoandaa matunda yake ndiyo haya. Inshallah naamini kama tutashirikiana, kwa kuwa ni kitu kinaitwa cha elimu, na sisi shughuli zetu ni za elimu, na kwa elimu ya Kiislamu lazima tushirikiane nao ili tukipanue kwa faida ya Waislamu na kwa faida ya nchi.
Kujalia uwezo unaweza kufanya kitu gani?
Na mimi nadhani kafanya hivyo kama gisi hao walivyofanya, kusaidia mayatima ni jambo muhimu sana.
Naam.
Naam, bila shaka.
Masha
Maana siku zote mwanzo unakuwa mgumu, ila ukishaona mwanzo unafika na unapita huyo mwanzo, basi na yangine yote yatakuja na heri inshallah.
Mashallah, mashallah, mashallah taala. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tuko hapa na Madame la Directrice ambaye ndiye directeur, kiongozi wa haya, bi maana mudiri wa hapa Halaqah School, tuko naye hapa. Ametuambia kuwa lugha ya Kiswahili inamsumbua sumbua, sisi tunamruhusu akitaka tujibie kwa Kirundi, Kirundi tunakielewa insha Allah. Insha Allah. Mama, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama yangu?
Alhamdulillah.
Upo salama kabisa?
Namshukuru Mungu.
Na mnadhani leo tumeiona hali gisi ilivyo leo hapa Halaqah School, uzinduzi wa shule yetu Halaqah School, shule yetu pendwa ambayo imekuja kuleta mabadiliko hususan katika nchi yetu ya Burundi, mji wa Bujumbura. Unajisikia aje mama yetu?
Alhamdulillah, nina furaha kubwa sana. Na furaha kubwa sana kuona Waislamu wameweza kufanya kitu cha maana, cha kuonekana, chenye thamani kubwa kwenye hii nchi yetu ya Burundi. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Masha Allah Taala. Nadhani Halaqah School iko na wale ambao ni viongozi ambao labda tunaweza kusema labda ni masponsa ambao wanaitizama katika kila jambo, wanajitahidi kujitolea muda wao na kile ambacho Allah aliweza kuwaruzuku katika hii Halaqah School au kuendeleza hili jambo. Unawaambia kitu gani wale ambao wanajitolea muda wao na uwezo wao katika hili jambo? Unawaambia nini labda katika kuwashukuru na kadhalika?
Kweli natoa shukurani zangu za dhati kwa shirika la wenye wanazungumza Kiswahili ASESWA kwa jengo hili wametufikishia wananchi wa Burundi. Tunafurahi sana, na tena Mwenyezi Mungu awazidishie hiyo roho ya imani ya kupenda nchi yao, roho ya imani ya kupenda watoto mayatima, hata wenye sio mayatima. Hapo kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Naam, wewe kama madame la directrice hapa Halaqah School wanapokea ni wanafunzi ambao ni mayatima tu au labda kuna nyingine aina ya watoto wanapokea hapa?
Kawaida percent ya watoto wa mayatima ndo kubwa sana, lakini na wengine tunawapokea.
Wengine ambao mnawapokea maana ni aina zote, wanaweza wakaja na wakapata hiyo fursa ya kusoma hapa bila tatizo.
Aina zote zipo hapa kwa masomo. Ukisema aina si
Yani bimaana watoto wa watu ambao wanajiweza na wale wote ambao wasiojiweza, watoto wao wote wanaruhusiwa kuja kusoma hapa, hakuna tatizo.
Hapa kawaida tuna percent kubwa ya mayatima. Yani places zimebaki kama ni ndogo ndo tunapatia Wengine. Sasa wenye wana uwezo wanaweza kwa juu na yale mayatima, sio kusema kama wanasoma bure.
Naam.
Kuna mafadhili wenye wanajitolea ili wasomeshe kiilmu na kiuwezo wapatie wale watoto mayatima. Sasa kwa hiyo na hao wengine wakija, wale sio mayatima, wanaleta ule uwezo wao na wenyewe ili elimu yao iweze kuwa vizuri kama wengine.
Masha Allah, kutokana na mazungumzo yako na maelezo yako, yani bimaana pasenti kubwa ya watoto ambao wanapokelewa Halaqah School ni wa watoto mayatima.
Ndio.
Naam, shukrani sana mama yangu, Allah akujaze kila la kheri. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sema nini, lakini kikubwa ni kuwashukuru ndugu zetu hao ambao wametujengea jengo hili katika mtaa wetu huu wa Buterere, kama alivyoashiria ndugu yetu Imam Zubeir kwamba tunahisi sote kwamba huku ndio makimbilio ya Waislamu na ndio maana tukaja kujenga jambo hili. Jambo la pili, hawa ndugu zetu ambao wamefikiria kuja kuwekeza katika elimu, bila shaka ni kitu kikubwa sana. Tunapokuwa tunawekeza katika elimu, ndio tunawekeza sawa sawa. Ama ukiwekeza kwa biashara zingine zingine zinaweza zikahomba leo au kesho, lakini unapokuwa umewekeza katika elimu ni kwamba unakuwa umejenga msingi ambao bila shaka hauwezi kuanguka. Kwa hiyo kuwa na mtazamo huyo bila shaka ni kitu kizuri, na mimi naweza kudhani pengine nimekosea, ni kwamba viongozi wengi katika Halaqah School wana sifa nyingi ambazo zimewakusanya, na katika sifa moja kubwa ni kwamba viongozi na wengine wengi wana mzee wetu Sheikh Shaaban Ali ambaye aliwasomesha wangali wadogo na bado sasa ni mshauri wao mkubwa. Kwa hiyo kuanzia katika masala ya elimu, nadhani kwa pengine anaweza kuwa alichangia katika hilo, kwa sababu ni katika watu ambao unaweza kuita kwamba ni majiwe au ni misingi mikubwa katika elimu katika nchi yetu ya Burundi, wala sio katika upande wa Uislamu. Kwa hiyo haya ni mazuri ambayo wamefanya, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayazidishe aweze kuendelea, na kila mmoja kati yetu hapa sio lazima au Burundi, hata ambaye yuko Burundi anaweza akachangia, hata ambaye yuko Burundi anaweza akachangia, pengine kupata 30,000, 200,000, 300,000. Watu wengi hapa pengine wanazo, kwa hiyo wanaweza na wao pia wakachangia pindi ambapo mchango unapokuwa unahitajika, na hili linawezekana pindi watu watakuwa na nia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na ajalie elimu yetu iweze kusonga mbele, na Allah tunamuomba awape nguvu viongozi wa nchi yetu hii. Wallahi kuna kitu ambacho tunapenda kukisema sisi ambao wakati mwingine umeshatembelea baadhi ya nchi, pengine hata nchi za Kiarabu, wallahi hakuna nchi ambayo ina wepesi wa kufanya kazi za Kiislamu kama Burundi, abadan, dunia nzima. Serikali ya Burundi ikiomba kitu cha maendeleo, wallahi inakuwekea wazi tena vipi, hata pengine kuzita hata nchi za Kiislamu. Kwa hiyo na sisi tutumie fursa hii, wakati huu tuutumie ili tuweze kufikia katika malengo yetu haya. Kwa hiyo tuwaombee viongozi wetu, Allah awape nguvu na awape muono mzuri katika kuitumikia nchi yetu na jamii yote kwa ujumla. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiwa naendelea hapa kuongea na watu ambao tumewakuta hapa, tumekutana nao hapa katika hii hafla ya uzinduzi wa Halaqah School. Ndugu yangu hapa tulikuwa tunapenda ajitambulishe, yeye ni nani, anaitwa nani na Halaqah School anahusika nayo kwa kitu gani?
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Salum Bakari. Mimi ni representant legal wa Kiswahili Halaqah, amemtaniko mambre wa Kiswahili Halaqah kutokea nchini Kanada. Naam.
Masha Allahu Taala. Huyu ni ndugu yetu kutokea nchini Kanada, aliweza kuchukua safari masafa marefu kufika mpaka hapa nchini kwetu Burundi ili aje kufanya nini? Kuja kushiriki katika huyu uzinduzi wa hii shule Halaqah School. Ndugu yangu, hii hali ambayo ilitokea hapa, mambo yalikuwa mazuri masha Allah. Ni kitu gani kutoka moyoni mwako unaweza kukizungumza kutokana na jinsi mambo yamekwenda au kutokana na hali uliowakuta watu wa Burundi wanayo kwa sasa?
Kwa kweli kitu cha kwanza kilionifurahisha sana ni kuangalia gisi watoto wa mayatima wanavyofurahi. Kwa kweli Sisi tulipata wazazi wa kutulea, tunasema alhamdulillah. Kuna wengine hawakupata bahati hiyo, lakini kwa kuwa sisi tuko hapa na tunajaribu kuwasaidia kama kisi wazazi wetu walivyotusaidia, kwa kweli hilo jambo linanifurahisha sana, na Mungu azidishie la heri kila mtu wote aliyejitolea katika jambo hili la kusaidia watoto wa mayatima.
Masha Allahu Taala. Ndugu yangu, huyu ni mwanzo, hii ni chanzo ambacho kimepatikana kwenye maendeleo. Masha Allahu Taala. Nyinyi kama wahusika twaweza kuwauliza tutegemee nini tena baada ya hili tuliloliona leo katika yale ambayo yatakuwa kuwa kama maendeleo kwa jamii yetu ya Kiislamu?
Naam, swali nzuri sana. Kwa kweli kwa sasa vitakuwa vigumu kwa kukujibu kwa sababu sio wenyewe ndio tunakaa tunamaliza kwanza jambo la kwanza, lakini sio wenyewe tunapendelea tusonge mbele. Kwa mfano hii ni primary school, tunapendelea tufanye secondary, university, Mungu akitujalia kwa uwezo inshallah.
Naam. Masha Allahu Taala. Shukrani sana ndugu yangu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu Muislam, tukiendelea kuzungumza na watu ambao ni wana memba wa Halaqah School na viongozi ambao wanapatikana hapa, Masha Allahu Taala, japo kuwa hatukufanikiwa kuzungumza na wote, lakini tumebahatika kuzungumza na baadhi yao. Ndugu yangu, tuweze kwenda huku tu tuweze kuwaona na hawa wengine ambao Masha Allahu Taala. Nadhani mnaona watoto huku gisi wanavyofurahi, Masha Allahu Taala. Watoto wako hapa nadhani na Masha Allah, nadhani inavyoonekana watoto gisi wanafurahi, Masha Allahu Taala. Eba. Ile mama nimemkosa bana. Leo kama ameenda mimi sijui. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu Waislam, tukiwa tukiendelea tunazungumza na wale ambao tuliwakuta hapa miongoni mwa waarifiwa ambao waliarifiwa hapa katika uzinduzi wa Halaqah School, walillahi alhamdu. Tukiwa tuko na mwalimu wetu, mwalimu mimi naweza nikawa namfahamu kwa jina la Mwalimu Bekere, lakini tulipendelea zaidi kwa wale ambao ni watazamaji ambao hawamfahamu waweze kujitambulisha. Shekhe wetu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Shekhe, jitambulishe kwa ufupi ili watu waweze kufahamu.
Mimi ni kati ya walimu katika nchi ya Bujumbura, naitwa Mwalimu Bekere. Ni Bukuru Selema, jina maarufu Mwalimu Bekere inshallah.
Masha Allahu Taala, ni mwalimu wetu huyu, mwalimu ambaye amemaliza kitambo sana katika huyu uwanja wa kusomesha na kutoa elimu kwa vijana na watoto wadogo, Masha Allahu Taala. Mwalimu wetu, una muda wa kiasi gani katika kazi hii ya Allah Subhanahu wa Taala?
Takriban miaka 30 nasomesha madrasa inshallah.
Masha Allahu Taala, Aisha kuwa na kiasi cha miaka 30 kwenye kazi hii ya kusomesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Taala. Zinduo leo tumeliona, uzinduzi wa Halaqah School, wewe unalizungumziaje hili jambo?
Kwa kweli harakati nimeona ni harakati kubwa sana, na kwanza ninawapongeza vijana ambao walifikiria jambo kama vile hili kubwa ambalo labda wazee wao ama wakubwa zao waliotangulia walishindwa kufanya kitu kama vile hiki. Kwa hiyo kubwa tu ni kuombea dua Mwenyezi Mungu awazidishie na waweze kufanya zaidi ya hicho wamekifanya kwa siku ya leo tumekiona mbele ya macho yetu.
Masha Allahu Taala, shukrani sana Sheikh wangu. Salamu alaikum.
Wa salamu wa barakatuh.
Naam, tukiendelea kutafuta watu ambao wameweza kuhudhuria hapa, wameweza kuhudhuria. Acha twende pale kwa wazee wetu hapa. Naam, bismillah. Naam, wazee, salamu alaikum. Mzee Soferi, njoo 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 njoo. Mzee njoo, mzee njoo njoo njoo. Kwa heshima yako mzee. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mzee, salamu alaikum.
Naam, alaikum salam Sheikh.
Vipi hali mzee wangu, upo salama?
Salama, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, watazamaji wanakufuatilia mzee wangu, wanataka wakufahamu labda kwa jina, wewe ni nani?
Naam, mimi kwa jina ni Sheikh Abdulaziz Ramadhani Abdallah.
Masha Allahu Taala. Na wewe uko miongoni mwa wanaharakati ambao wanashughulika na masala ya kusomesha na kadhalika katika uwanja wa da'wa. Ni ipi nafasi yako haswa? Tunataka hatufahamu nafasi yako haswa kwenye jamii katika masala ya da'wa, nafasi yako haswa tunataka kuifahamu.
Mimi kwa muda mrefu hawa vijana wa Kiswahili Halaqah wengi wao ni wanafunzi wangu tangu miaka hiyo.
Naam.
Nimekuwa katika njia ya kusomesha, kufanya dawa, mahutba, madarasa, mawaidha misikitini. Hiyo ni kazi ambayo huwa naifanya mimi inshallah.
Masha Allahu Taala. Jambo limetokea hapa mzee wetu, vijana ambao unasema labda uliwasomesha wewe miaka hiyo kuweza kufanya jambo hili likubwa kama hili, unajisikia aje mzee wetu na unalizungumziaje hili jambo?
Wallahi ni faraja kubwa sana, kwa sababu haya ni matunda yetu kwa kile ambacho tulichokitanguliza hiyo miaka, sasa tunaanza kuyaona. Vijana tulikuwa tunawaambia someni, someni, someni mtayaona. Kwa kweli wamesoma na hivi sasa wanaanza kuyaona hayo matunda sasa ambayo tulikuwa tunapandikiza, hivi sasa yanaanza kumea. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sasa, furaha sana na kuzidi kuwaombea vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango za kheri, milango za baraka, ili waendelee hata zaidi ya hivi ambavyo wamevifanya waweze kufanya katika siku za usoni insha Allah.
Masha Allah, shukrani sana mzee wangu, shukrani sana, tunashukuru sana. Naona mzee wetu yuko hapa anatusubiri, hata tuzungumze mzee. Mzee, salamu alaykum.
Alaykum salam sheikh wangu.
Vipi hali mzee wangu?
Salama alhamdulillah.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Shaban Juma Sover.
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 Masha Allahu Taala. Mzee wangu, hili jambo limetokea hapa, wewe uko miongoni mwa waarifiwa ambao waliarifiwa hapa. Uhusika ambao uko nao labda au uhusiano ambao uko nao na hawa ambao waliandaa hichi kitu ni upi?
Mimi alhamdulillah nashukuru sana kwanza kuona ni wanafunzi wangu na wametokea wengi mikononi mwangu kwa kwenda huko nje. Mimi kwangu najisikia faraja sana kuona kile tulichoandaa matunda yake ndiyo haya. Inshallah naamini kama tutashirikiana, kwa kuwa ni kitu kinaitwa cha elimu, na sisi shughuli zetu ni za elimu, na kwa elimu ya Kiislamu lazima tushirikiane nao ili tukipanue kwa faida ya Waislamu na kwa faida ya nchi.
Masha Allahu Taala. Kilichofanyika hapa mzee, kama pongezi, maneno ya kuonyesha furaha yako, ya kuidhihirisha furaha yako kwa hichi kilichotokea hapa siku ya leo, unazungumza nini mzee wetu?
Wallahi mimi nashukuru sana, nashukuru sana na nawapongeza sana wao vijana. Naona kama wanaleta picha ya maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Naona kama wanaleta elimu ya Kiislamu ipanuke, iendelee kwa misingi ya kisheria, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya kiserikali. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie hiki kitu kiendelee na wape umri na wape moyo wa kuendeleza hiki kitu. Inshallah tuko nao pamoja.
Masha Allah, shukrani sana mzee wangu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mzee wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani, shukrani. Na ndugu zanguni, tukiwa tumeendelea huku ndani katika kuwatafuta wale ambao ni wahusika zaidi wa Halaqah School.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. La hawla.
Vipi hali?
Salamu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Masha Allahu Taala. Tukiwa tunaomba uweze kujitambulisha katika wafuatiliaji wa An-Nusra TV.
An-Nusra TV, mashaallah. Mimi naitwa kwa majina ya Omar Rashid Ngarigari na kiongozi wa Kiswahili Halaqah ambayo mradi wake ndio huu hapa wa Halaqah School.
Masha Allahu Taala, wale ambao walikuwa hawamjui kiongozi ambaye anaongoza hii Halaqah School ndio huyu hapa, Masha Allahu Taala. Nadhani tukio tumeliona limetokea vizuri, Masha Allahu Taala. Wewe unalizungumziaje hili?
Kwa kweli ni furaha kabisa kuona kwamba tumefungua, tumefanya uzinduzi wa shule hili takriban miaka 4 hivi sasa tangu tulianze kulijenga, na watoto au wanafunzi mayatima hawa tayari wameshaanza kusoma. Ili kabisa linatupa faraja na furaha iliyokuwa kubwa kabisa kuona kwamba programu zimeanza. Kitu ambacho tunakiomba tu dua zenu na dua za Waislamu wote kwa ujumla tu, ili jambo hili lifanikishe inshallah, lilete tija iliyokuwa bora zaidi.
Masha Allahu Taala, tumepata tetezi kama wewe si mkazi wa hapa, wewe ni mkazi wa sehemu gani?
Na mimi natoka hivi sasa Washington DC, Marekani.
Masha Allah, karibu sana, karibu sana nyumbani ndugu yangu.
Asante, asante, nashukuru sana.
Naam, shukrani sana. Asalamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Ndugu yangu, tukiwa tunaendelea huku ndani katika kutafuta wale ambao ni wahusika zaidi ambao wamehusika na hii hafla ya uzinduzi wa Halaqah School. Tumekutana na mama yetu hapa. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuomba uweze kujitambulisha kwa ufupi, watazamaji wa An-Nusra TV waweze kufahamu.
Mimi jina langu ni Bi Mariamu Ndaisenga, maarufu mama wa mayatima, mlezi wa mayatima Kinama.
Masha Allahu Taala, nadhani hata mimi nilikuwa namsikiza Bi Mariamu Mlezi wa mayatima Kinama, lakini nilikuwaga sijawahi kukutana naye hata siku hata moja. Leo ndo nimemfahamu na nimemuona mama huyo. Nilikuwa namsikiliza kwenye harakati zangu tu, lakini leo nimekutana naye biidhnillahi. Mama, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante, hata mimi nimefurahi.
Masha Allahu taala. Nadhani uzinduzi leo wa Halaqah School ulikuwa mzuri sana, utaratibu ulikuwa mzuri, mambo yamekwenda sawa na mpaka jinsi tulifika mwisho kila kitu kilikuwa sawa. Ili jambo unalizungumziaje mama yangu?
Kwa kweli mimi nimezidiwa, alhamdulillahi rabbil alamina. Wallahi mambo alikuwa mazuri sana tena sana. Kwanza upokezi ulikuwa mzuri, maandalizi alikuwa mazuri, kila kitu kilikuwa kizuri. Ukitizama watu vile wamejipanga, ukitizama kamati vile imejipanga, basi kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kweli mambo ilikuwa mazuri sana sana tena sana. Ndiyo
Wewe kama mama yetu, vijana miongoni mwa vijana wa Kiislamu wameliandaa hili jambo na kuweza kupigana kwa juhudi zao kubwa sana katika kutuwekea hii Halaqah School katika mji wetu wa Buterere, haswatan mji wa Bujumbura. Mama, unazungumza nini kama pongezi kwao?
mimi nasema hivi, nimezidiwa kwa sababu ili jengo kwanza siwezi kusema kama limekuja limechelewa, ni muda muafaka Mwenyezi Mungu alipanga. Ukitizama hii kata ya Buterere katika hali iliyo hali ya Buterere ni hali ngumu ya kutatanisha, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawa amechagua hii kata ya Buterere watie Halaqah School ili watoto wa Buterere na wenyewe waweze kunufaika. Kwanza unajua ukikuta barabarani utakuta watoto ni mara nyingi sana ni watoto wa Buterere ndio wako wanazurura mabarabarani, wanazurura mijini. Kwa kweli hata mimi nilikuwa inaniuzi. Kwa hiyo nasema watu wenye wameandaa hichi kitu, naombea dua Mwenyezi Mungu azidi kuwapa baraka, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kipato chao ili hii harakati yao iendelee, kwa sababu vile ni Halaqah School.
Naam.
Kweli Halaqah School tunaomba Mwenyezi Mungu aipanue iwe kubwa sana Bujumbura hadi mikoani. Kutokana na vijana waliipanga hii kazi, mimi naombea tu umri mrefu, naombea Mwenyezi Mungu awazidishe kila la kheri, awepushe na kila la shari.
Naam. Mashaallah. Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu awape umri wa kumtumikia Allah.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu awape kizazi chema kitakaye nusuru dini, kitakaye warudilia ili harakati za Mwenyezi Mungu ziendelee.
Allahumma amin. Mashaallah. Allahumma Mashaallah.
Sisi zamani tumekuwa dini yetu ilikuwa mbovu kwa kweli, na hatukusomaga kwa sababu wazazi wetu ilikuwa jamii ya Kiislamu wanasema watoto wa Kiislamu hawasomi, na ni kweli hasa wanawake.
Naam.
Lakini hivi tulivyoona hichi kitu kimekuja Halaqah School, mimi sina hofu wala shaka ya kusema kama insha Allah kwa nguvu zake Mungu bientôt watoto wetu watakuwa wanawake kwa wanaume watakuwa wamesoma, tutapata waganga, tutapata mawaziri, tutapata raisi.
Naam.
Kila kitu kinawezekana ukisoma, ukifanya bidii, insha Allah Mungu anakuongoza na anakusukuma unafika kwenye malengo yako.
Masha Allah.
Kwa kweli ni kuwatolea shukrani za dhati.
Masha Allah. Mama, tunashukuru sana kwa mchango wako na kwa muda wako na kuweza kutoa ujumbe wako. Watazamaji wa Nusra TV wamekusikiliza mama yetu, tunashukuru sana mama.
Kwa kweli nashukuru sana, na kutokana mimi ni mama mlezi wa mayatima, kuna mahala nakwenda naomba masomo wananinyima, lakini hapa alhamdulillah nimepata viwanja 10.
Naam. Masha Allah.
Kwa hiyo nasema alhamdulillah, Mungu akipenda nitapata na vingine na vingine na wengine watapata. Maana Kinama na Buterere ni quartier zenye kuzarawika. Kwa hiyo inshallah tabarakallah, Mungu awazidishie kila la khair.
Naam. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Naam, shukran. Naam. Tukiwa na ndugu yetu hapa masha Allahu taala, tumevumbana naye hapa, au kwa Kiswahili nyingine tumekutana tu hapa katika circulation za hapa katika uzinduzi wa Halaqah School hapa katika mji wa Buterere. Hatumfahamu ndugu yetu ni nani, wala hatufahamu anahusika na kitu gani hapa. Kwanza kwa jina, ndugu yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Amini Rehan kwa jina maarufu Bwana Gera.
Masha Allahu taala. Nadhani twataka kujua na kufahamu unahusika na kitu gani hapa. Je, wewe ni mwanamemba au uko miongoni mwa wahusika ambao wanahusika na Halaqah School?
Naam, siku ya leo mimi nimefanya kazi kama protokoli hapa kusimamia masuala ya ulinzi na harakati za hapa, tunatazama gisi gani ya kukaribisha wageni hapa. Na upande mwingine huwa mimi natumika hapa kama vile mwankadrema ya watoto na msekiritia watoto kwa hapa Halaqah School.
Masha Allahu, masha Allahu taala. Ndugu yangu, hafla imekwenda vizuri, unaizungumziaje? Kwanza tuambie miongoni mwa kuelezea furaha yako ambayo iko moyoni kuona hafla gisi ilikwenda vizuri, wewe kama ambao ulikuwa katika kundi la ile protokoli ambayo ilikuwa hapa katika hii sherehe. Nadhani sherehe ikiharibika na protokoli nao pia wanaingia kwenye lawama. Sasa kwa kuwa imekwenda vizuri, unajihisi aje ndugu yangu?
Kwa kweli alhamdulillah, shughuli imekwenda vizuri sana na pia tuna furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo ya inauguration. Kwa kweli alhamdulillah, mambo yote yamekwenda salama bila shaka.
Masha Allahu taala. Nadhani wale ambao wanalisimamia hili jambo katika kujitolea muda wao na kile ambacho Allah amewawezesha, pasenti kubwa ni vijana, ni vijana kama sisi, masha Allahu taala, japokuwa wametuzidi umri kidogo. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unakizungumza kama hamasa kwa vijana wengine?
Kwa kweli jambo hili vijana wamefanya ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo katika misingi yetu ya dini linahitajika sana, pasenti kubwa sana kwa kuwasaidia mayatima. Kwa kweli Allah wazidishe kwanza kheri na baraka, na ajalie vijana wote ambao watakuwa wakipata uwezo vile vile basi waweze kufanya jambo kama hili, kwa sababu ni jambo muhimu sana na malipo watayapata kwa Allah tabaraka wa taala.
Masha Allahu taala, tunashukuru sana ndugu yetu kwa mchango wako na muda wako.
Shukran, shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu Muislam, tukiwa tumeendelea huku kupita pita na kuzungumza na Waislamu ambao wamenani ambao wako hapa katika sherehe, vijana wetu hapa, masha Allahu taala. Naam, ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa kujitambulisha kwa ufupi zaidi ili watu waweze kukufahamu.
Naam, mimi naitwa Salif Natam, mkaaji wa hapa Buterere, nimezaliwa hapa, nimekomalia hapa. Naam.
Masha Allahu taala, nadhani hili ambalo limetokea hapa kwa siku ya leo ni neema miongoni mwa neema ambazo mji wa Buterere uliweza kupata, na sio Buterere tu, hata miji mingine itanufaika kwa hili jambo. Uzinduzi leo wa Halaqah School umetokea, wewe unauzungumziaje huyu uzinduzi ambao ulikwenda kwa amani na uzuri zaidi?
Wallahi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana unapoona jambo linafanyika na likafika na likafanyika kwa amani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana siku zote mwanzo unakuwa mgumu, ila ukishaona mwanzo unafika na unapita huyo mwanzo, basi na yangine yote yatakuja na heri inshallah.
Masha Allahu taala. Hawa ambao walihusika na hili jambo hususan ni kama vile vijana wenzetu, japokuwa wao wameshatangulia katika mambo fulani fulani, unazungumziaje kama pongezi au hamasa pia vile vile na nasaha kwa vijana ambao wa Kiislamu ambao wako na maendeleo na wanashindwa kufanya vitu kama hivi?
Wallahi ni kuwaombea dua tu Mwenyezi Mungu awajaze nguvu na waongeze tena fikra za kufanya na zaidi na zaidi. Leo hii tunakuwa na Halaqah School inshallah. Ningependelea wala ingekuwa ni ombi Mwenyezi Mungu akawajalia tukapata na Halaqah Hospital.
Masha Allahu taala.
Elimu, tukishakuwa na elimu inabidi tukuwe na sehemu nyingine zenye watu wanaweza wakapeleka hizo elimu. Tukishakuwa na maana hivi Halaqah School kesho kesho yake italeta zingine section. Ikishaleta zingine section itabidi na wamama, hivi ni watoto wanasoma, wamama vipi wakishaumwa inabidi waende mahospitali, watu waende mahospitali. Ila tukishakuwa na Halaqah Hospital itakuwa ni jambo lizuri sana, tena litapendeza sana kwa jamii ya Kiislamu inshallah.
Masha Allahu taala. Tunashukuru sana ndugu yetu kwa mchango wako na muda wako. Allah akulipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tukiendelea katika mizunguko yetu, kameramani naomba unifati. Tukiendelea na mizunguko yetu hapa, naam, ndugu Muislam, tukiwa tunaendelea kuwasaka wale ambao ni wahusika wa hapa Halaqah School, tukiwa tumekutana na mkubwa wangu, sijui nimuite aje, mzee wangu, mkubwa wangu kwa heshima zake. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa kujitambulisha kiufupi zaidi.
Naam, kwa kujitambulisha mimi naitwa Rajab Juma, ndiyo niko miongoni katika Halaqah School. Na mimi pia ni mweka hazina ambaye ya kushughulikia katika hili jengo la shule la Halaqah School yani.
Naam. Masha Allahu taala. Nadhani hapa katika hili zinduo au sherehe ya zinduo ya Halaqah School palipatikana watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Wewe tunataka kujua wewe ni mtu wa hapa hapa Bujumbura, yani makazi yako kwa sasa ni hapa hapa Bujumbura au upo nje ya hapa?
Naam, kwa kweli nashukuru sana kwa kuniuliza swali kama hilo. Mimi ni wa hapa hapa Bujumbura, eneo yangu ambayo ninayoishi ni Charama, lakini asili ambayo nimezaliwa ni Buyenzi.
Na mimi ni miongoni katika hili jambo ambayo mmeliona hapa la hii shule ya Halaqah School. Kwa kweli watu wengi tuliwaona ni wengi zaidi sana kutoka nje, nchi mbalimbali. Pako watu walitoka Amerika, wengine walitoka Holande, sehemu nyingi tu walikuja kutokana na sherehe ya kufungua huyu uadhibu wa kuhusu shule hili.
Masha Allahu Taala, naona hafla imekwenda vizuri, uzinduzi umekwenda katika hali nzuri. Ni wewe kama ukiwa katika miongoni ambao walilisimamia hili jambo, unazungumzia nini kuhusu labda kwa kudhihirisha furaha yako ambayo uko nayo katika moyo wako kwa hili jambo jinsi lilivyokwenda?
Kwa kweli alhamdulillah, sijui nitasema vipi. Kwa kweli leo niko na furaha kubwa sana, sababu leo tuliona watu ambaye tulikuwa hatujaonana kabla ya miaka 15, miaka 10 mpaka miaka 6, wengine miaka mpaka 3. Walikuja kwa wingi watu kutokea mbalimbali. Pia na sherehe imeenda vizuri sana kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kamvua kakanyesha kadogo kadogo na mambo yakaenda vizuri zaidi sana. Kweli kutokana na mambo ambayo nilizungumzia hapa, kutokana na viongozi wa hapa ambaye walikuja wote walizungumzia katika mambo ya furaha, wametuahidi sehemu nyingi nyingi zaidi ambaye tunaweza kuchukulia jambo kama hili tukalifungua eneo nyingi nyingi ambaye tukafanya kitu kama tulichofanya hapa, kutokana na mambo ya kushughulikia hawa watoto wa mayatima. Kwa kweli mimi nina furaha kubwa sana kwa kuona walijitolea na leo wametoka mbali mpaka walifikia kuja hapa kwa sababu ya hii hali ya hapa. Mimi miongoni kama wenyewe nimefurahi zaidi sana, sababu naona mchango wao ni mkubwa sana. Watoto walifurahi zaidi kutokana na mambo walioyafanyia kwa kutaka pepo ya Mwenyezi Mungu insha Allah.
Swali letu la mwisho mzee wetu, nadhani wale ambao walilifanya hili ni vijana wetu wa Kiislamu, na wewe pia ukiwa miongoni mwao ambao wanatoa michango yao hapa katika hili jambo, mzee wetu, unatoa labda nasaha gani kwa wale ambao wamezembea katika mambo ya kheri?
Kwa kweli mimi naweza kuzungumzia kwa wale waliozembea, nitasema na wenyewe miongoni, Mungu awabariki ili na wenyewe wajifikiri, ili na wewe watoe mchango wao, na sio hao wako nje na wa hapa pako dhehebu ambayo wengine wanajitolea katika mchango wao, watu wa Ngozi, Gitega, Makamba, sehemu nyingi nyingi, na wenyewe wanajitolea katika jambo kama hilo. Japo kwa yule ambaye atakuwa hakutoa na yeye asidhembee, kwa sababu hii ni jambo likubwa sana kwa kulizisha mayatima, kuyasomesha na wajane wote kwa kuwafurahisha wanao zaidi.
Mashallah, mzee wetu tunashukuru sana kwa kujitolea muda wako na fikra zako, mashaallahu taala.
Naam, nafurahi sana na mimi nashukuru kwa kuona nyie mmetutembelea na mmekuja kutuhoji mambo mbalimbali, pia na mwe mmeyaona kutokana na mambo ya furaha zaidi sana yaliyokuwepo hapa na utaratibu jinsi ulivyokuwepo. Mungu awalipe kwa kila la kheri, mrudi kwa amani.
Mashaallah. Mashaallah, ni An-Nusra TV tuko hapa, tumekuja hapa katika huyu uzinduzi wenu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran. Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Amani.
Amani. Hilo hilo Amani, hakuna lingine.
Amani njo hilo hilo.
Masha Allahu taala. Nadhani wewe tumekukuta hapa na hatujafahamu labda unahusika kitu gani. Je, wewe ni miongoni mwa walioalikwa kawaida au labda kuna nafasi ambayo ulikuwa uko nayo hapa?
Mimi ni watu wa kusaidizana baadhi na ya vile na hivi kusaidizana kazi hapa kwenye Halaqah School.
Masha Allah. Sasa nadhani leo zinduo limekwenda vizuri sana na mambo yamekwenda vizuri. Nadhani watu wote leo wanaonekana wako na sura za yani wanabashasha katika nyuso zao, masha Allahu taala. Ili jambo unalizungumziaje wewe katika kudhihirisha furaha yako ambayo katika nafsi yako kutokana na uzinduzi huu wa Halaqah School?
Naam, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, maandalizi yamekwenda vizuri, kila kitu kimefanyika vizuri. Tunamshukuru Mungu kabisa, sherehe imekuwa vizuri, watu wote wamefurahi, kila mtu ameenjoy kabisa, amefurahi, na sisi tumefurahi kabisa kwenye hichi kitu tumefanya siku ya leo.
Masha Allahu taala. Unatoa nasaha gani labda kwa vijana wengine ambao wakijaliwa na Allah subhanahu wa taala uwezo wa kuweza kuchangia katika mambo ya dini au katika mambo ya maendeleo ya Uislamu wetu au jamii ya Kiislamu kwa ujumla, unaweza ukawashauri kitu gani?
Bana, kitu kimoja naweza kuwashauri, hivi vitu ni vizuri sana vya kuchangia watoto wa yatima, tukawafanyia masomo nini, ila poko hata na kundi lingine tuko nalo pale barabara 13 namba 10 pale tunasaidiza watu wafungwa Buyenzi, barabara 13 namba 10 pale tunasaidia wafungwa, watu wasiojiweza, misikiti, kuleta majeneza, sanda vile vile.
Mji gani? Mji gani? Naam. Naam.
Baadhi ya vitu vingi kwenda kufanya usafi msikitini, yani ni kazi zetu tunafanya mara kwa mara. Tunaomba na watu wengine wenye wako na uwezo waje wachange na sisi, watusaidie tukamilishe, tuwe tunakamilisha mambo yenye tuko tunaenda tunatengeneza. Naam.
Masha Allahu Taala. Ndugu yangu, tunashukuru sana kwa fikra zako na muda wako ambao ulijitolea katika kuzungumza mawili matatu na An-Nusra TV.
Naam, na mimi nashukuru sana tena, karibuni sana, tunafurahi sana kwa ujio wenu.
Naam.
Tunashukuru sana.
Naam. Shukran, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tukiendelea tunawasaka wale ambao wale ambao walialikwa kwenye uzinduzi huu wa Halaqah School. Nadhani watu ni wengi sana na hatuwezi tukawamaliza wote. Watu ni wengi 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 sana, yani bimaana na wanaonekana katika nyuso zao, masha Allah, wana bashasha iliyokuwa kubwa, wana furaha iliyokuwa kubwa. Nao mashehe walikuwa wengi hapa, palikuwa wakina Sheikh Zuberi Uthmani ambao walikuwa hapa, alikuwa Dr. Nasir alikuwa hapa, Sheikh Misigaro pia, Misigaro Jumaa alikuwa hapa, na pia vile vile alikuwepo hapa Sheikh Jamal Saleh alikuwa hapa, masha Allah, na viongozi tofauti tofauti ambao ni wa ngazi za juu huko katika serikali waliweza kuhudhuria katika uzinduzi huu wa Halaqah School. Ni jambo la kushukuru sana, hali imekwenda vizuri, watu wameipokea kwa hamu zaidi, na watu wamefurahi, watu wamejawa na bashasha katika nyuso zao, masha Allahu Taala. Mashekhe walifika ni wengi, bila kumsahau shekhe wangu Ali Khamis Sompwe, naye pia alikuwepo hapa, japokuwa waliondoka mapema na hatukupata fursa ya kuzungumza nao wote. Tumezungumza na baadhi yao, walillahi alhamdu, furaha imetawala. Nadhani mnawaona hapa nyuma yangu, masha Allah, watu wametawaliwa na furaha katika hili jambo ambalo limefanyika hapa katika huyu uzinduzi wa Halaqah School. Mnakaribishwa sana. Halaqah School hapa imewekwa ni kwa ajili ya jamii ya Kiislamu pia vile vile mnakaribishwa ndugu zetu Waislamu katika hili jambo. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya An-Nusra TV na uzidi kufuatilia yetu mengi mazuri ambayo yanayohusu Uislamu na dini yetu na jamii yetu ya Kiislamu hapa An-Nusra TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.